Uhali gani mwanamichezo na mtazamaji wa Mpenja TV? Mimi naitwa Latifa, niko na Asha Kabuga nakuletea picha zilizokuwa na ubora kwelikweli. Tunafahamu zimebaki siku chache kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo, Young Africans akimkaribisha Simba Sports Club. Niko hapa naweza kusema ni malkia wa sports, huyu anatu inspire mabinti wengi sana, anaitwa Tunu Hassan kwa ajili ya kuzungumza naye kuelekea mchezo. Lakini kabla sijakwenda kuzungumza naye, nikukumbusha habari za K4 Security, mabingwa ulinzi nchini Tanzania, bila kuwasahau Mapembe Lukago, wanasafirisha mizigo kutoka China kuja hapa Tanzania. Nizungumze sasa, mimi nakupa jina la Malkia wa Sports.
Malkia wa Sports.
Unalipokea?
Wewe hapo ndo unanipa mimi.
Mimi nakupa.
Sawa, asante. Nimelipokea, shukrani.
Na mimi nashukuru kwa kulipokea.
Kwa muda huu tu lakini, si ndio? Au wote?
Wote, yani wote.
Kwa hiyo nataka tulivunje kiungo mchezesha timu, tubaki na Malkia.
Hilo libaki, lakini pia Malkia wa Sports linaongezeka.
Umeliongezea. Sawa, asante, nashukuru.
Nashukuru pia. Tuzungumzie kuelekea mchezo wa dabi ya Kariakoo, Young Africans akiwa mwenyeji wa mchezo huo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Tunauzungumziaje huu mchezo?
Inapokuja swala la dabi, dabi ni mchezo ambao hivi sasa umeshajipambanua mpaka unaitwa dabi, na maana ni mchezo mkubwa sana. Na si kujipambanua tu kwa Tanzania, sasa hivi mpaka Afrika na duniani kote, kwa sababu kuna wengine wako nje lakini wakisikia dabi ya Kariakoo, dabi ya Dar es Salaam, kunakuwa na tension fulani hivi ambayo watu wanayo. Kwa hiyo ni mchezo ambao unateka hisia za mashabiki, unateka hisia za wadau wa soka, si waandishi wa habari, hata wale ambao wanakuwa wafuatilii michezo au hawafuatilii mpira, lakini wanaposikia swala la dabi lazima nao wanakuwa wanajigawa kwenye makundi, kwa maana wengine wanaweza kawa Simba, wengine Yanga, na maisha yanaendelea. Lakini unapokuja kwenye swala sasa la maandalizi la klabu zenyewe, tunaona namna ambavyo wanajiandaa. Linapokuja swala la dabi, maandalizi yanakuwa tofauti, japo ukizungumza na viongozi wenyewe wanaweza wakasema kwamba ni kawaida na vitu kama hivyo, lakini tunafahamu maandalizi ya timu zingine, ama unapoenda kukutana na timu nyingine inakuwa ni tofauti unapoenda kukutana na Simba ama na Yanga, na hao wenyewe wakikutana pia maandalizi yanakuwa tofauti. Kwa hiyo ni mechi kubwa, ni mechi nzuri, mechi ambayo kiukweli mimi huwa inanipa ugumu sana huwa kuitabiri kwamba inaenda kuwa na matokeo ya aina gani. Ijapokuwa hata kama utaona labda Young Africans wana kikosi kilicho bora, Simba na wao tayari sasa hivi huwezi kusema ni timu ambayo sio bora, kwa sababu tayari wameshatuaminisha kwenye mashindano ya kimataifa kwa kile ambacho wamekifanya. Na Yanga wametoka kwenye mashindano ya kimataifa kwa maana ya ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini wanabaki kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Bado inaniwia vigumu kuona nani ataenda kupata matokeo mazuri. Japokuwa inafahamika kwamba Simba wamekuwa wateja kwa Young Africans kwa dabi za hivi karibuni, Young Africans wamekuwa wakifanya vizuri. Lakini hiyo hainipi mimi pia nafasi ya kusema Simba wanaenda kupoteza katika mchezo huu. Kwa namna tu ambavyo kocha Juma Mgunda alivyoingia kwenye kikosi hiki na kukibadilisha kwa namna kubwa sana. Tumemwamini kwa maana kwamba ni kocha mzawa, ni kocha ambaye anazungumzwa sana hivi sasa. Kwa hiyo na wao wanajipanga kwa nafasi yao kuona kwamba wana uwezo wa kufanya kitu kwenye mechi hii ya dabi ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa sana. Lakini ukija kwa Young Africans na wao, hata afisa habari wao Ali Kamwe tumetoka kuzungumza naye kwenye kipindi, kwa namna ambavyo wanazungumza ni kwamba wanafurahi zaidi wakiwafunga Simba. Kwa hiyo utaona hapo maandalizi namna ambavyo yanakuwa kwamba kila mmoja anajipanga kivyake kumkabili mwenzake, kwa maana watani hawa wanapokutana mechi inakuwa ni nzuri sana. Kwa hiyo mimi naitoa 50-50, siwezi kumpa mtu yoyote kwenye mechi hii. Naiona 50-50 na lolote inaweza kutokea. Akishinda Simba hewala, kwa sababu watakuwa wamefanikiwa kupata kile ambacho wamekihitaji kwa msimu huu, lakini pia akishinda Young Africans inakuwa sio story tena, kwa sababu kwenye dabi amezoea kushinda. Kwa hiyo mimi vyote naviona vinawezekana.
Sawa, umezungumza kuhusiana na maandalizi ya nje kwa viongozi. Tuambie pia wewe binafsi maandalizi ya kuingia kwenye kipindi, tunafahamu unatangaza. Yes. Kuna michezo pengine Young Africans na Mtibwa. Inapokuja swala la kutangaza mchezo wa Simba na Yanga kwenye kipindi tu kwenyewe inakuwaje?
Ni kawaida kwa sababu sio mara ya kwanza pia kuzungumzia labda kuwauliza wachambuzi kuelekea katika mechi hii ya dabi. Kwa hiyo kwa sababu sio mara ya kwanza kukifanya, pia kwangu mimi sioni kwamba kunakuwa na kitu kikubwa sana, kwa sababu kama ni maandalizi yale yale tutasikia viongozi wa Yanga wanasemaje, viongozi wa Simba wanasemaje, wachezaji wakoje, kiufundi kocha amejipangaje na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi sioni kama kuna kitu kikubwa sana kwa sababu tumeshazoea kufanya hii.
Mchezaji yupi kutoka Simba na Yanga ambaye unamtabiria kuwa na performance kubwa sana kuelekea hiyo siku ya tarehe 23?
Kulikuwa na dhana ya, nimeanzia huko kwamba kulikuwa na dhana ama ipo hiyo dhana kwamba Clatous Chota Chama inapokuja swala la dabi huwa afanyi vitu vikubwa sana vikaonekana. Lakini Chama ni mchezaji ambaye na yeye tayari ameshajipambanua kwa upande wake. Kwa hiyo nategemea Anaweza kafanya kitu pia kwenye mchezo huo. Phiri kama kawaida yake, sasa hivi akiliona lango yeye ni kufunga tu. Kwa anapata nafasi yeye anafanya hivyo kwa sababu ndio kazi iliyomleta pale Simba, japokuwa na kazi zingine pia ambazo anazifanya. Lakini na wachezaji wengine ambao ni wengi huwa wanajituma kwenye dabi kwa jasho na damu kwenye eneo la mabeki kama kawaida, kina Mohamed Hussein, Inonga na wengine wote ambao huwa wanapambania timu yao kupata matokeo mazuri. Ukija kwa Young Africans pia kila mmoja sawa, wana Yanga wenyewe wanakuambia wamechoka, yani miili haijakaa sawa sawa, wanatamani kutetema. Kwa hiyo inapokuja pia swala la dabi ama Simba na Yanga au mechi yoyote lile, wa kwanza kabisa ambaye anakuja kichwani ni Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo anaweza kafanya pia kitu kwenye mechi hiyo. Na wachezaji wengine ambao na wao pia tayari wameshajipambanua, kina Juma Shabani ambaye juzi ametoka pia hapa ku make headline sana kwenye vichwa vya habari. Lakini pia nani mwingine? Makambo. Makambo natamani sana kumuona pia akifanya kitu, yes, kwa sababu ni mchezaji ambaye sijui niseme labda kutokana na kuto kupata nafasi kubwa sana ndani ya Yanga, lakini ni mchezaji mzuri, ni mchezaji ambaye tayari alishatuaminisha kwamba ana uwezo mkubwa sana na anaweza kafanya jambo. Kwa akipata nafasi pia anaweza kafanya hivyo. Tusubiri pia tuone.
Sawa, ya mwisho tuzungumze kuhusiana na Juma Mgunda, Pep Guardiola mnene kutoka Tanga. Ni kocha wa namna gani?
Ni kocha ambaye amekuja kutuaminisha kwamba makocha wazawa na wao wanatakiwa kuaminika kwenye klabu kubwa kama Simba na Yanga. Kwa hiyo Simba walichokifanya wao ni uthubutu, kwa sababu sio kawaida na hivi karibuni hatujaona klabu hizi kubwa zikiwa na kocha mzawa ambaye anakuwa na consistency kama hii ambayo amekuwa nayo Juma Mgunda. Kwa hiyo ni kocha ambaye amekuja kutuaminisha Watanzania, na nadhani sasa hivi tunaendelea kuamini kwamba kocha wazawa nao pia wakiaminiwa wanaweza kufanya jambo. Kwa hiyo mimi naweza nikamtakia tu kila la kheri. Ni mwalimu ambaye kama yeye mwenyewe kauli yake ya kwanza aliyosema kwamba yeye ataacha tu kazi ifanye kazi yake. Yaani kwamba kama ana kitu basi atakifanya kitaonekana. Kwa hiyo ndio kitu ambacho anakifanya kwa sasa hivi. Tumtakie kila la kheri katika majukumu yake.
Sawa, nafasi ya mwisho. Matokeo ya mwisho yatakuwaje?
Wewe sasa.
Ushindi kwa asilimia ngapi ama magoli ya kiasi gani?
Nimekupa 50-50. Yes.
Ya kufungana?
50-50 kwa maana magoli yanaweza yakawepo kwenye mchezo ule ama yasiwepo, lakini mimi natoa 50-50 kwa pande zote.
Sawa, nikushukuru sana tu.
Asante sana.
Asante. Mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni Tunu Hassan Shenkome ametoa hapo tathmini yake kuelekea katika mchezo wa dabi ya Kariakoo, Young Africans akimkaribisha Simba katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Mimi naitwa Latifa, nilikuwa na Asha Kabuga. Mpenja TV tunazungumza michezo.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa, bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.